Mpenzi mtazamaji wa Global TV, sasa hivi kila mzazi ana ndoto au anatamani mtoto wake kwanza apate elimu nzuri, lakini kingine apate elimu yenye maadili. Nikizungumza maadili namaanisha kwamba mtoto awe na heshima, mtoto amjue Mungu kwa namna yoyote ile ambayo anaweza akafahamu mtoto jinsi ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, jinsi ya kupata maadili mema ya kumfahamu Mungu. Basi nimekuja hapa EBENEZER Daycare ambayo ni sehemu sahihi kabisa yenye mazingira mazuri na kila kitu ambacho mtoto anapaswa kuwa navyo katika kutafuta elimu. Basi niko hapa ambapo ni shuleni hii ya EBENEZER, mtaa wa Avocado. Nimekuja hapa Kawe, mtaa wa Avocado, ambapo ndio shule ya EBENEZER Daycare inapatikana, na tutaenda kuzungumza na wamiliki wa shule lakini pia na walimu, na mtaona mazingira ambayo yapo shuleni hapa ni mazingira ambayo ni mazuri na rafiki kwa mtoto wako. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Simon Ezekiel. Twende tukazungumze kwanza na mmiliki wa shule, lakini tutaenda kuzungumza na walimu. Madam, habari ya kwako?
Salama, habari ya leo.
Salama. Kwanza ningependa kufahamu kwa majina ni nani na wewe ni nani ndani ya EBENEZER Daycare?
Kwa majina naitwa Asma Adam, mimi ni mmiliki wa EBENEZER Daycare.
Na kwa kweli kwanza nilipofika hapa mimi nimeridhishwa sana na mazingira mazuri, masafi na mazingira tulivu, ambao kikweli kwamba mtoto anapopata elimu anapata elimu ya kweli kweli. Ningependa kwanza kufahamu hasa EBENEZER Daycare mnachukua watoto kuanzia umri gani?
EBENEZER Daycare tunachukua mtoto wa mwaka mmoja mpaka miaka 5.
Kwa hiyo mwaka mmoja hapa analetwa kuanzia muda gani au mnakaa nao muda gani?
Mtoto wa mwaka mmoja analetwa hapa asubuhi, ambayo kwa sababu ni mtoto mdogo, maana yake huyu mtoto ana ratiba za kulala na ratiba nyingine. Kwa hivyo tunampokea hapa kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 9 mchana. Lakini mbali na hapo kuna wazazi wengine wanachelewa kutoka maofisini, maana yake huyu mtoto tuna uwezo wa kukaa naye mpaka saa 12 jioni.
Wakati nimeingia hapa ni kuna kitu kilinishangaza kidogo, nikasema nitakiuliza. Hata aliyenipokea nimeona akiongea na mimi mambo ya Mungu, tukisali kidogo, nikasema ngoja nipate kwanza kujua hasa undani wa shule hii.
EBENEZER Daycare sisi ni shule ya Kikristo. Kwa nini shule ya Kikristo? Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuja mzee. Kwa nini tunapaswa tuwalee watoto? Kwa nini tumeamua daycare iwe shule ya Kikristo? Narudi hapo hapo, neno la Mungu linasema chachu kidogo uchachua donge zima. Tunaona kuna mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili unatokana na sababu tofauti tofauti. Aidha kama mzazi upati nafasi, kwa sababu kama tunavyojua maisha yanatubana, tunakuwa too busy. Kwa hiyo mzazi unakuta amehamishia lile jukumu kwa dada wa kazi, kwamba dada iki, dada kula. Tunaona kwamba mtoto mahitaji yake ni kula, kavaa, kalala. Tunasahau kwamba kuna kitu kingine. Tumeona kuna uwanga. Mzazi anampeleka mtoto Jumapili mpaka Jumapili kanisani, Sunday school. Muda mwingine ametingwa na majukumu ya wiki nzima, anasema tutaenda Jumapili ijayo. Kwa hiyo huyu mtoto hapati elimu sawa sawa ya kumjua Mungu. Kwa hiyo tumeona kuna dhima na haja na tija ya sisi kama EBENEZER watoto waanzie kujifunza wakiwa wadogo. Umjue Mungu ni nani, amri 10 zinasemaje, nini cha kufanya, nini kutokufanya. Tunawasaidia wazazi kulea watoto, lakini mbali na wazazi tunasaidia jamhuri. Kwa nini jamhuri? Tunaona leo kuna homosexual nyingi, tunaona kuna panya lodi, tunaona kuna nini, lakini ukiangalia huyu mtoto au huyu kijana alikosa misingi. Kwa hivyo anavyokuja shule anapata elimu ambayo inabidi apate kulingana na taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini akiongezewa na elimu ya dini inamfanya kuwa raia mwema, lakini mtoto mwema kwenye familia. Tunajikuta kwa pamoja tumepunguza, tumeisaidia serikali yetu kwa kutengeneza mtoto mwenye maadili, kupunguza panyalodi, kupunguza na mambo mengine, lakini pia tumemsaidia mzazi. Kubwa zaidi ya yote tunatumika kama mabalozi wa kumwakilisha Mungu. Sio wote tutaitwa kuhubiri, sio wote tutaitwa kutoa mapepo. Mwingine ana karama nyingine. Ndo kama hivi EBENEZER Daycare Tulee watoto katika njia iwapasayo, hawatakuja kuiacha hata atakapokuja mzee. Mtoto anaweza akaenda shule au akaja shule, kuna vitu atajifunza dada Imelda. Akija shule tupu bila kujua na elimu ya dini, sio kile kitu ambacho anaweza akakiapply kwenye maisha. Right now tunaona mimi naweza nikasoma kazi ya wanasheria, lakini kutokana na mfumo wetu naweza nikafanya kazi mbali nyingine. Ni kile ninachokisoma nisiweze kufanyia kazi, lakini kuna elimu ya Mungu ambayo anaweza kaifanyia kazi leo, kesho, ni lifetime. Kwa hiyo na hapa kidogo hapa mtoto anapokuwa kwenye umri, ndio umri ambao unaweza ukatengeneza mtoto, ndio umri ambao unaweza ukatengeneza kijana. Tuna wakina waheshimiwa Majaliwa shule, tuna wakina mama zetu Mama Samia shule, lakini huyu amelelewa wapi? Maadili amepata wapi? Kwa hiyo kuona hivyo EBENEZER tukaona kuna tija ya kuwaletea shule ya kidini ambayo ni shule ya Kikristo, kwamba mtoto ajifunze kutokea, ajitambue yeye ni nani. Lakini mbali na hapo, mmomonyoko wa maadili wengine unatokea kwamba mtoto au wazazi wanashindwa kutoa elimu fadhaa kwa watoto. Elimu gani? Mwingine anaona kumfundisha mtoto wa miaka 2, miaka 3, usishike hapa, usishike hapa, this is not right, this is right. Mwingine anaona mtoto ni mdogo, anaona haifai. Lakini watoto hawa hawa ni waanga wa kulawitiwa, ni waanga wa kufanyiwa vitendo vibaya. Muda mwingine na watu ambao tunawaamini nyumbani na jamii inayowazunguka, vitu vingi. Lakini anapokuja shule ukamwambia Mungu hapendi hii, Mungu anapenda hiki, kile kitu kinajengeka. Maana yake unamtengeneza raia mwema, lakini pia unasaidia wazazi. Kuna mtoto tulimpokea kesi moja hapa, alikuwa sio mtoto ambaye anamjua Mungu, lakini siku mzazi wake akaja akasema, ninashukuru EBENEZER. Yaani wote tumekuwa tunasali kwa sababu ya huyu. Anajua akiamka lazima asali, akilala lazima amshukuru Mungu, chakula kinapeletwa kwenye meza lazima amuombe Mungu. Na kwa sababu gani? Kuna wakati tunawaonyesha elimu kwa vitendo. Tutaenda vituo vya yatima, tutaona tunawapa watoto wenzetu, sisi kwetu ni sadaka mbele za Mungu, lakini pia watoto wajifunze. Mnaona mna neema ya kula, msitupe vyakula nyumbani, heshimu chakula unachokula. Mnaona kuna watoto wenye ulemavu, hawa Mungu wamezaliwa hivi. Manake wewe ulivyo ni zawadi. You have to be thankful every day Mungu anapokupa neema kuamka salama. Manake huyo mtoto atakuwa akijitambua, lazima nimheshimu Mungu, lazima nimuombe Mungu, na kila anachokipata ni neema. Kwa hiyo anapata elimu ya darasani huku akiwa anapata elimu ambayo inamsaidia maisha yake yote. Mfano mimi hapa, mimi ni tunda la shule ya dini. By then nimesoma shule ambayo inaitwa Cornelius Girls, ipo Tegeta. Hiyo shule imenimold kwa hivi, niliweza kujisimamia kwa kuomba, nimeweza kujisimamia kwenye maisha yangu, nimeweza kujenga msingi fulani kwenye familia yangu, kwa sababu siku moja kuna mtu alikubali kufanya wito wa kuweka shule ya Kikristo na kuwafundisha wanafunzi na kukubali. Nililelewa pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenijenga mpaka leo. Nina hofu ya Mungu, ninamjua Mungu ni nani, najua this is not right, this is right. Kama mwanadamu ukosi kuwa na mapungufu, lakini kuna ile knowledge ya Mungu ninayo mbali ambayo unapata kanisani, kwa sababu nililelewa shule, nikajifunza kutoka wapi? Shule. Kwa hiyo huyu mtoto akikutana na vitu kama hivi na hii elimu akiwa nayo, inamsaidia yeye, inasaidia wazazi, lakini pia tunaisaidia jamhuri.
Hapo hapo madam umenielezea vizuri sana, lakini sasa unakuta kuna wazazi pia wanataka kupata hii huduma kwa watoto. Kwa maana wazazi wengi ndoto zao au matamanio yao kwa watoto, hata wanaposoma basi wajue, wamjue Mungu na wawe na Mungu. Vipi kwa upande, kwa sababu tunajua ni Kikristo, mnafundisha Kikristo, vipi kwa upande mwingine ambao unakuta wao ni Waislamu na wanataka watoto wasome hapa, hii ikoje?
Hatubagui mtoto wa Kikristo ala wa Kiislamu, ila ni vyema ukaeleza ukasema mimi nina mikakati hii na hii na hii. Mtoto anapokuja, sisi tunaamini Mungu ni mmoja. Sidhani kama Mungu wa Kikristo au Mungu wa Kiislamu anakwambia wewe kaibe au hukuiba huku usiibe. Kanuni ni ile ile, kumheshimu Mungu, kuheshimu kanuni zake, kujitambua. Tunapokea watoto wa dini zote, tunapokea kwa sababu bottom line ni watoto wajifunze. Akijifunza kuhusu Mungu, akiwa na hofu ya Mungu, akijua sitakiwi kumfanyia mwenzangu hiki, Sitakiwi kuiba hata pensi ya mwenzangu. Sitakiwi kushuhudia uongo. Sidhani kama kuna dini inaruhusu fanya hiki fanya hiki, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo sisi tunawapokea wote. Kwa lugha nyingine uwaga tunatumia kusema Ebeneza staff kwamba Ebeneza ni karakana, hatuangalii ila tunachakata ili tukutengeneza watu bora.
Madam, inawezekana pia watu wakaona, wameona hivi mazingira, wanaangalia jinsi shule ilivyokuwa nzuri, lakini pia wewe unavyoielezea wakapata hofu ya kitu kimoja tu. Si bei zao zitakuwa kabambe, labda uongee nao, inawezekana.